Tuongee magazeti kutoka katika studio zetu zilizoko jijini Dar es Salaam, na leo hii utakuwa nami Lilian Mtono. Gazeti la Habari Leo linaongozwa na habari Slaa asema rais wangu ni Dkt. Magufuli, ampa asilimia 90 dhidi ya wagombea wengine, asema ni jasiri, ana uthubutu kukabili ufisadi, akiri Chadema imepotea, aisifia ACT ya Zitto. Ni habari katika ukurasa wa pili. Tatizo la umeme ni la muda mfupi, habari inaandikwa kutoka Dodoma. Serikali imesema tatizo la kukatika kwa umeme ni la muda mfupi na kwamba linafanyiwa kazi kupata ufumbuzi wa kudumu. Aidha, amesema hali hiyo kwa kiasi kikubwa inachangiwa na kupungua kwa uzalishaji umeme katika bwawa la Mtera ambalo kutokana na kukabiliwa na ukame huenda mitambo yake ikazimwa. Habari nyingine inaandikwa waishio mipakani waahidiwa neema, ni iwapo Dkt. Magufuli atashinda urais katika uchaguzi ujao. Habari inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli ameahidi kuimarisha biashara baina ya Kenya na Tanzania ili wananchi wa mipakani wanufaike na biashara hizo na kutatua kero zao, ikiwemo ukosefu mkubwa wa maji katika mji wa Tarakea, huku akiahidi kuondoa ushuru kwa biashara ndogo za mipakani. Slaa asema rais wangu ni Dr. Magufuli ni habari inaandikwa kutoka ukurasa wa mbele. Ni katibu mkuu wa zamani wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema anamkubali kwa asilimia 90 mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli, akisema anafaa kwa nafasi hiyo kwa kuwa ni jasiri na ana uwezo wa kupambana na ufisadi. Kutokana na sifa hizo, amesema endapo atakabidhiwa nchi atasaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti rasilimali za nchi na hivyo kuifanya nchi ipae kwa kasi ya kimaendeleo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, Simbachawene, madini yaliyochimbwa ni asilimia 10. Ni habari kutoka Dodoma. Ni waziri wa nishati na madini George Simbachawene amesema bado Tanzania ina utajiri mkubwa wa madini, kwani yaliyochimbwa ni asilimia 90, ni asilimia 10 tu, huku asilimia 90 ikiwa bado chini ya ardhi.
Asante kusubiria kutoka Tanzania
Samia ahidi kujenga chuo cha mafunzo Kwimba. Ni habari inaandikwa kutoka Kwimba.
kutoka
Na ukurasa wa 4, Tanzania kunufaika na MEFMI. Na magazeti ya serikali ya kuongezwa ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, TBS yafungia kampuni 31 kutumia nembo ya ubora.
na
Kampuni na viwanda 31 nchini, moja ikitokea China na nyingine Kenya, zimenyang'anywa leseni za matumizi ya alama ya ubora ya shirika la viwango Tanzania TBS kwa kushindwa kukidhi matakwa ya matumizi ya alama hiyo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Habari Leo.
gazeti hili.
Mtanzania linaongozwa na habari Kingunge mabadiliko, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele, wataka wananchi wasibabaike, anasema safari ya Ikulu ni kura si maneno.
Mgombea urais kwa tiketi ya CCM la Vunjo Dodoma, amesema mgombea wa chama na ubunge wa
Habari katika ukurasa wa 4. Magufuli ampigia debe Mrema, asema akishinda ubunge atamtafutia kazi. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, tahariri huu ni upuzi uliopitiliza.
Akila Kikumbo
Lakini hii inaandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili.
anasema
Na katika ukurasa wa pili habari inaandikwa Dkt. Slaa asema Magufuli anafaa kuwa rais. Ni habari ambayo tayari nimekwisha kukusomea. Na Dkt. Slaa alidhihirisha hisia zake hizo juzi usiku wakati akihojiwa katika kipindi maalumu kilichoandaliwa na kurushwa na kituo cha televisheni cha Star TV. Bulaya alala mahabusu aachiwa, ni habari kutoka Dodoma. Musoma ni mgombea ubunge jimbo la Bunda mjini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Esther Bulaya amelala mahabusu katika kituo kikuu cha polisi mjini Musoma akidaiwa kutaka kuvamia kituo cha polisi wilaya ya Bunda.
Rais Kenya Rais wastaafu wa Armando Emilio Nguema Buendia wa waliongeza orodha waandamizi
Bulaya alikamatwa juzi jioni mjini Bunda pamoja na wafuasi 6 wa chama hicho kisha kusafirishwa usiku hadi mjini Musoma. Ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na nikiangalia katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa Dkt. Hosea ataka mahakama ya makosa ya rushwa pekee.
sheria
Ni habari kutoka Mbeya.
ya Ulaya
Ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Dr. Edward Hosea amesema kitendo cha mwajiri kupewa nguvu ya kushughulikia makosa ya jinai kwa watumishi wa umma kimekuwa kikidhoofisha mapambano dhidi ya rushwa.
ya wa Afrika. Anapeleka habari
Ni habari katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa 4 habari ikiandikwa kutokea ukurasa wa kwanza, Magufuli ampigia debe Mrema.
Sawa.
Ni habari kutoka Vunjo. Ni mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli amesema kama wananchi wa jimbo la Vunjo mkoani Kilimanjaro hawataki kukichagua chama hicho katika nafasi ya ubunge, ni bora wamchague mgombea wa chama cha Tanzania Labour TLP Augustine Mrema.
Tayari Lowassa
Kingunge asema mabadiliko ni lazima. Ni habari kutoka Arusha. Ni mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru jana kwa mara ya kwanza alipanda jukwani kumnadi mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa na kusema mabadiliko ni lazima.
alihutubia kwa mara ya kwanza mkutano wa serikali
Hili ni gazeti la Mtanzania.
hivyo.
Uhuru, Dr. Slaa asema Magufuli ndio chaguo sahihi, atapambana na rushwa na mafisadi kikamilifu, amweka kiporo Gwajima, sema hajajibu hoja. Habari katika ukurasa wa 4. Kwa nini Dr. Shein atapata ushindi wa kimbunga Zanzibar? Hii katika ukurasa wa pili. Magufuli kuboresha biashara za mipakani, Shirima afichua hongo ya milioni 250, Mrema amnadi Dr. Magufuli Vunjo. Na mwizi hawezi kuwaletea mabadiliko, asema Kinana. Habari hizi zote zinaandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa pili, kwa nini Dr. Shein atapata ushindi wa kimbunga Zanzibar? Ni habari kutoka Zanzibar. Wakati uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, mgombea urais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anazidi kuonekana kuwa ataibuka na ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Vigogo wa NCCR kumng'oa Mbatia, wabaini njama zake za kukisambaratisha. Leticia amshukia tena, asisitiza bado ni bosi. Ni habari inaandikwa licha ya jitihada za kujaribu kuficha hali tete ya msuguano mkubwa uliopo ndani ya chama cha NCCR Mageuzi, mambo ni magumu kwa James Mbatia. Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho anatuhumiwa kutumia madaraka yake vibaya na kuvuruga katiba kwa kuendesha vikao visivyokuwa halali. Na katika ukurasa huu pia, lori la ua saba Mbeya ni habari inaandikwa kutoka Mbeya, ni watu saba wamekufa papo hapo na wengine wawili kujeruhiwa baada ya lori kuacha njia na kuwagonga watembea kwa miguu eneo la Simike, barabara kuu ya Mbeya kwenda Tunduma mjini Mbeya. Ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa 4, Dr. Slaa asema Magufuli ndio chaguo sahihi, ni habari inaandikwa katika magazeti mengi yaliyotufikia leo hii. Na Magufuli kuboresha biashara za mipakani, habari hii nimekusomea tayari kwenye magazeti mengine. Kinana asema mwizi hawezi kuwaletea mabadiliko, ni habari kutoka Mwanza. Katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema mabadiliko na maendeleo ya kweli yataletwa na mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli. Pia amewaasa kuachana na kuyapuuza mazingaombwe ya mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa ambaye anatuhumiwa kwa kashfa mbalimbali. Ukurasa wa 5, Pinda aonya wanaobeza maendeleo, ni habari kutoka Katavi. Ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM ambaye pia ni waziri mkuu Mizengo Pinda ameonya Watanzania wanaobeza juhudi za kuleta maendeleo zilizofanywa na serikali tangu wakati wa uhuru.